Karibu tena mtazamaji. Bila shaka unafahamu kwamba mtaala wa CBC ulizinduliwa na serikali iliyotangulia Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Bila shaka inazungumzia masuala haya kwamba mwanafunzi atastahili kusoma kwa muda wa miaka miwili katika masomo ya chekechea ama ukipenda pre-primary, hatimaye miaka 6 katika masomo ya shule ya msingi ambayo ni grade 1 hadi grade 6, na hatimaye kutumia miaka 3 katika masomo ya upili, lakini kwa sasa hivi inafahamika kama junior secondary. Hatimaye hiyo ni grade 7, 8 na 9, na kisha miaka mingine mitatu katika senior secondary ambayo ni grade 10, 11, 12. Halafu baada ya hapo anaingia chuo kikuu ambapo anaweza kusoma kwa miaka 3 na awe ameweza kukamilisha masomo yake na kuhitimu. Moja kwa moja nianze na Mwalimu Tom Kim.
Naam.
Bila shaka ni swala ambalo limezungumziwa kwa muda mrefu toka CBC ilipoanza kuzungumziwa. Tukaanza kuona changamoto ambapo walimu wakianza kuonyesha wasiwasi kwamba hawajatayarishwa vilivyo. Hatimaye mtaala ukaanza kutekelezwa, wanafunzi wakaingia katika mfumo huu mpya wa masomo. Mpaka kufikia sasa bado kumekuwa na tetesi za hapa na pale, na hivi sasa Rais William Ruto ameazimia kubuni jopo la watu wasiopungua 42, vile vile makatibu karibu 6 au 7, wote watakuwa 49. Ina maana kwamba jambo hili amelitilia maanani, maanake ukiangalia wale waliotajwa wakiongozwa na Profesa Raphael Munavu ni watu, ni wasomi.
Naam.
Kitu gani ambacho kimepelekea kuwepo kwa changamoto katika CBC mpaka ipelekee hali hii ya kuweza kufanya tathmini, kukagua na hatimaye pengine kufanya marekebisho?
Mwanzo nampongeza Rais wa taifa letu la Kenya, Daktari William Samoei Ruto, kwa kuweza kubuni lile jopo la kikosi kazi ambalo litahakikisha kwamba huu mtaala wa umilisi unatekelezwa ipasavyo. Lakini namna ulivyosema, huu mtaala wa utekelezaji ulianza wakati wa Balozi Amina Mohamed alipokuwa waziri wa elimu katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye akaja Waziri George Magoha ambaye pia amekuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba huu mtaala wa CBC unaendelea kuwepo na kuimarika, na hata amejaribu sana katika shule zote za umma za sekondari. Kuna madarasa ambayo yamejengwa tayari kuweza kupokea wanafunzi katika gredi ya 7 mwakani. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba unaona hao wanafunzi wanafanya mtihani wao wa shule ya msingi kuanzia tarehe 28 hadi 30 mwezi wa Novemba, kisha mtihani wao usahihishwe, alafu watajiunga na shule za junior secondary mwezi wa kwanza mwaka ujao. Tatizo lilopo ni kwamba unaona serikali imejenga tu madarasa pekee, na vile unavyojua shule kadhaa katika taifa letu la Kenya ni za bweni, na wamejenga madarasa pekee, hakuna bweni, hakuna maabara, hakuna vyumba vya manguli pale ambapo watakuwa wana, pia hakuna uwanja. Na walimu pia katika shule za upili wengi hawajapata ya mafunzo namna wataweza kutekeleza. Jambo jingine ni mtindo ambao utatumika hao wanafunzi kuteua wanafunzi kujiunga na shule mbalimbali za sekondari. Kufika sasa hata waziri ambaye anaondoka Profesa George Magoha na yule ambaye aliweza kuteuliwa na rais ambaye ni Daktari Ezekiel Machogu, hawajui ni mtindo upi ambao utatumia. Hata wazazi nao hawajui. Na uone pia ukitazama pia umri wa hao wanafunzi ambao wako katika gredi ya 6, wengi wako miaka 10, 11 na 12, ni mdogo sana. Kwa hivyo wengi wao wazazi wanahofia kwamba labda watoto wao wakienda mbali sana wataweza kutatizika na kuweza kujiunga na wanafunzi ambao wana umri tuseme wa miaka 15 kwenda mbele, hapo hivyo ni tatizo. Alafu nisema pia sasa mbinu ambayo itatumia kuwateua. Alafu jambo jingine ambalo ni tatizo kubwa sana, mwaka ujao hii Januari, hao wanafunzi ambao wako katika darasa la 8 nao pia watafanya mtihani wao kuanzia tarehe 28, 29 na 30. Lakini ukiona jopo kazi ambalo limepewa lile kikosi kazi ambayo imepewa, waambia kwamba wamepewa miezi 6. Alafu baada ya kila miezi miwili Waweze kumpasha ujumbe rais. Kwa hivyo mara ya kwanza hiki kikosi kazi kuweza kupasha ujumbe rais ni tarehe 30. Watakuwa wamemaliza tayari.
Yani tayari.
Kwa hivyo mwaka ujao tu shule za upili kuna makundi mawili ya wanafunzi na tuna takriban wanafunzi milioni 2.5, lakini nafasi zilizopo kwa sasa hata ifiki milioni 1.5. Kwa hivyo hao wengine watalala wapi? Mabweni yako wapi? Madarasa. Alafu jambo lingine mwisho ni madarasa.
Nitakuja kwako mwalimu. Usiseme yote maanake nitakuja kwako kwa maswali zaidi, maanake pia nataka uzungumzie baadaye nafasi ya mpito, kwa sababu kuna shule nyingine ambapo angalau ni shule ya chekechea, ina shule ya msingi na vile vile shule ya upili kwa pamoja, lakini utakuta kuna shule zingine ni shule ya msingi peke yake.
Madarasa ni machache. Naam. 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 Peke yake.
Sasa kutoka pale kuingia katika shule za upili, hapa inaposemekana kuhusiana na junior high ama junior secondary, ataanzia wapi?
Tatizo kubwa sana.
Halafu na kuendelea mpaka senior secondary ambayo yote ni miaka mitatu mitatu.
Mitatu mitatu.
Utakuja kwako, lakini mwalimu Elizabeth, wewe ni mwalimu na mtaalamu masuala ya Kiswahili, pengine utueleze kupitia mtaala huu tofauti zake katika 844 ilivyokuwa katika somo la Kiswahili kwa mfano na CBC, tofauti ziko wapi?
Tofauti si nyingi vile. Tofauti ya kwanza ni pale katika idadi ya masomo. Mnini wa 844 kulikuwa na masomo matano kila wiki. Kiswahili kilikuwa kutoka Jumamosi, kutoka Jumatatu hadi Ijumaa. Ukija katika mtaala wa CBC imebadilika, wakatupunguzia moja, wakatupatia ngapi? 4. Kwa hivyo sasa ile kazi yote ya msamiati, ya sarufi, ngeli na kadhalika zote sasa mpaka kuandika uandishi wa insha, vipindi ni vingapi? Ni 4.
Je, kwa upungufu huo inatatiza kama wewe kama mwalimu ama inakurahisishia kazi?
Inatatiza kwa sababu ukiangalia pia ule mtihani ambao utafanywa kama vile mwalimu mwenzangu amesema, tarehe 28 hadi tarehe 30 Novemba, kuna kile insha hakuna. Wanafunzi wale watafanya tu karatasi moja ya Kiswahili ambayo ni lugha peke yake, hakutakuwa na ule uandishi wa insha. Na wanafunzi hawa wamekuwa wakiandika insha grade ya 3, wamekuwa wakiandika insha grade ya 4, grade ya 5. Kwa nini wakati wa mtihani wa mwisho, na mtihani huu ndio ambao utawapeleka katika shule ya sekondari, kwa nini hawaandiki insha? Ubunifu wao utakuwa umeenda chini. Na ndio maana hata hawatilii maanani ule uandishi hata darasani. Unapata ule mwanafunzi ashajua hakutakuwa na insha. Kwa hivyo ule mwanafunzi ametulia tu, manake anajua hata baadaye ule mtihani wake wa mwisho hakutakuwepo na insha. Kwa hivyo ubunifu wao umeenda chini.
Naam.
Haya.
Endelea, endelea.
Jambo la pili pia katika huu mtaala wa CBC kuna vile ambavyo kiwango fulani, kwa mfano nikichukua mfano wa grade ya 4, grade ya 4 utapata kwamba Kiswahili chao si cha kiwango ambacho kinafaa cha wanafunzi wa miaka 6, 7 au 8. Kwa mfano ngeli. Ama kwa mfano aina za maneno. Aina za maneno ni pana. Tuna aina 8 za maneno katika lugha ya Kiswahili. Unajua huyu mwanafunzi wa grade ya 4 anafaa kujua zote 8. Ambapo kama mwalimu sidhani kwamba ni vizuri, kwa sababu kuna zile nyingine ambazo zahitaji muda zaidi. Wacha huyu mwanafunzi afunzwe nomino, wacha afunzwe vivumishi, wacha afunzwe vitenzi, wacha afunzwe vielezi. Vihusishi, viunganishi, vihisishi tuachane navyo kwanza. Manake mwanafunzi huyu tayari tumempa mengi. Kwa sasa tayari hawana ile njia ya kulinganisha nomino ni gani, kivumishi ni gani, kielezi nitaweka wapi, kivumishi nitaweka wapi. Alafu sasa umuongezee tena vihusishi na vihisishi na viunganishi, anapotea zaidi. Unapata kwamba anakwambia mwalimu Kiswahili ni kigumu.
Hii ilitokana na kwamba tunataka kuharakisha hii syllabus waweze kumudu mapema na kuweza kuikamilisha kwa wakati, ama namna gani?
Naam.
Kwa sababu ikiwa tofauti ni nyingi hivyo kutoka ule mfumo wa 844 mpaka huu wa CBC, na ikumbuke kwamba wale waliotengeza huu mtaala wa CBC si watu wa kawaida, ni wasomi.
Ni wasomi kama sisi.
Je, unahisi kwamba kuna sehemu ambapo pengine walipoteza mwelekeo, hasa kuzingatia kwamba nyinyi kama walimu ndio mngekuwa na fursa kubwa zaidi na changamoto nyingi za kuweza kufanikisha mtaala huu?
Kabisa. Hata ukiangalia lile jopo ambalo rais wetu amelichagua, ukiangalia katika majina ambayo alipeana, walimu si wengi. Hakuna mwalimu wa sekondari, hakuna mwalimu wa shule ya msingi. Kwa hivyo feeling zetu kama walimu wa Kiswahili, vile ambavyo tunafunza Kiswahili, nani ambaye atakuja atuulize, maanake nyinyi ndio mko pale chini kwa ground, kunaendaje?
Mwalimu kama huyu aje, yuko sekondari aje, mimi ambaye niko msingi tuje tuulizwe kutaendaje. Mtu wa KICD hakuna yote pale ambaye yuko pale. Nakumbuka wale ndio bado watakuja watu approve vile vitabu, watuambie funzeni hiki, funzeni hiki, msifunze hiki.
Naam.
Kwa hivyo katika yale majina ambayo alitoa, nahisi kwamba pia angepeana walimu sehemu moja ya walimu wa sekondari, angepeana sehemu ya walimu wa shule za msingi, hata walimu wa chekechea. Watoe mawaidha wao, watoe ushauri wao.
Naam.
Tuweze pia kusikizwa, maanake sisi ndio tuko pale chini kwa ground na si wale ambao wana.
Bila shaka. Naam. Bila shaka Mwalimu Elizabeth takuja kwako, maanake hivi sasa kama shughuli hii ya jopo kazi itakuwa inaanza, ni kitu gani ambacho wewe ungependa kuona waweze kuchambua, kutathmini na kufanyia mabadiliko ikiwa itakurahisishia kazi siku za usoni katika kufunza? Mzazi Edward Rioba, bila shaka pengine uanze na kutueleza mwanafunzi wako ama mtoto wako yuko darasa gani kwa sasa hivi. Ukitaka waweza kutaja shule, sio lazima, lakini halafu tueleze ikiwa mwalimu amezungumzia changamoto hizi, walimu wote wawili. Je, inakutia hofu kama mzazi kwamba pengine tulikuwa hatujajitayarisha katika mtaala huu, licha ya kwamba tulipewa ahadi kwamba ni mtaala ambao ungeimarisha masomo ya mwanafunzi na pia katika kuwa mtu mzima atakuwa ni mtu ameweza kuchangamkia masuala tofauti katika sayansi, teknolojia na kadhalika.
Bwana Nimrod, mimi ni mzazi wa shule ya New Light Academy Komarock. Kijana wangu anaitwa Edgar Chacha. Baada ya kupata ujumbe huu, mwaliko huu kuja hapa, muda huo huo nilikuwa na yeye. Unajua kuna vile mimi lazima nikae na watoto niwaangalie, niwaambie nataka kuona umesoma namna gani, hebu niletee. Nachukua kitabu namuuliza maswali. Hiyo ndio kawaida yangu, inapofika jioni lazima nikae na mtoto. Nilimuuliza muda huo huo, nikamuuliza hii elimu ya CBC unaionaje? Akanambia elimu ya CBC ni nzuri, shida yake ni moja, wanaitisha vitu vingi. Nikamuuliza vitu vingi kama hivyo. Akaniambia baba, si unaona mimi nikija hapa nyanya, kitunguu, sijui dania, firigisi, sijui kuku, sijui nini. Yaani mambo yamekuwa mengi sana wanaitisha. Nikamuuliza swali lingine, nikamuuliza darasani mko wanafunzi wangapi? Akaniambia sisi darasani kwetu tuko jumla wanafunzi 300. Sasa ina maana ni stream kadhaa.
Hiyo ni stream, lakini stream
Lakini darasa moja iko darasa la 6, wao ndio wameanza na CBC. Sasa nikamuuliza sasa kama hizi wakiitisha nyanya, ina maana kila mwanafunzi anakuja na nyanya? Akaniambia kila mwanafunzi anakuja na nyanya. Kila mwanafunzi anakuja na kitunguu.
anakuja na kuku.
Kila mwanafunzi anakuja na kuku. Kila mwanafunzi anakuja, wanaweza wakakushtua hata wakati mwingine jioni.
Kuku 300 si wanaweza wakaanza kufuga tu pale skuli.
Hilo ndio sana nakuja sana, nataka walimu watuambie hizi kuku wao upeleka wapi? Kwa sababu ukiangalia vitunguu 300 ni neti kadhaa za vitunguu. Ukifika pale town hapo nani ni neti hizo, ni neti hizo.
Maanake haendi na kimoja tu.
Ukiangalia nyanya ni crate kadhaa. Ukiangalia dania ni magunia kadhaa. Sasa mimi hujiuliza swali, walimu hapa ndio watatujibu hili swali. Hivi vitu vyote huwa wanavipika au hivi vitu vyote huwa wanachukua kimoja wanafanyia zoezi afu vinavyobaki wanaondoka navyo? Na kama wanaondoka navyo, hawa ndio wanaotuharibia CBC. Kwa sababu gani? Mimi nikikaa hivi ndani ya nyumba yangu hivi, kijana wangu ananiambia baba, hebu niletee nani, nimemnunulia vitabu vya drawing vile vya kuchora. Ananichora jinsi nimekaa namna hii. Nikasema CBC kumbe ni nzuri, kwa sababu wanafunzi anapokuwa na utaalamu wa kuchora na anakuchora jinsi nilivyo natoka hivyo hivyo.
Namfundisha.
Umenisikia? Ina maana CBC kumbe ni nzuri. Lakini sasa tunakuja kuwa na wasiwasi, kwa nini CBC hii imekuja imekuwa gari? Vile vile ukumbuke kwamba CBC hii sisi tumeisoma, isipokuwa ilikuwa haitwi CBC miaka hiyo. Nakumbuka nilikuwa na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mwalimu Gichea akinifundisha Kigonga Primary. Nilikuwa na mwalimu wangu anaitwa Michael, alikuwa akinifundisha huko. Nilikuwa na mwalimu wangu ambaye alikuwa mwalimu mkuu, alikuwa anaitwa Francis Bageni, alikuwa akinifundisha. Tulikuwa tunaambiwa hivi, kama ni kuchonga kiti mnawekwa kigurupu. Huyu anaweza kuja na hichi, huyu anakuja na hichi, lakini grupu ni moja tu. Mko labda wanafunzi watano. Kinakuja hivi, mnafundishiwa wote.
Kwa hivyo mmoja ataambiwa alete nyundo, mwingine msumari, mwingine mbao.
Nyundo, mwingine misumari, mwingine nini, mtatengenezwa, mtafundishwa wote.
Kwa hivyo si wote kwa pamoja,
Kama kwa mfano kupika kule nyumbani, unajua kule kijijini ni sukuma. Mtaambiwa wewe kuja na sukuma, wewe uje na maji, wewe uje na unga kidogo, wewe uje na nini, mtafanya kigrupu.
kwa group.
Alafu atachukua maxi kigrupu. Sasa mimi kinanishangaza, mke wangu amemaliza leso ndani ya nyumba. Mtoto anakuja jioni saa 12, hatuna taarifa yoyote, anasema mwalimu, tusipoenda kesho na apron tutaumia na lazima tutengeneze apron. Inabidi mke wangu achukue leso tukate. Hizo zote zinaenda CBC. Sasa walimu wetu hao watueleze ni kwa nini imefikia stage wameamua kuifanya CBC iwe na gharama kubwa, na hali the same CBC tulikuwa nayo miaka hiyo ya nyuma, ingawa ilikuwa na jina lingine.
Mbali na tatizo hilo Edward, la gharama na kadhalika, kuna hili swala la iwapo umeona mabadiliko yoyote. Maanake najua umepitia kwa wale wanafunzi watoto wako ambao kwa sasa hivi wako shule ya upili na kadhalika, wamepitia 844. Tofauti na hao na huyu ambaye sasa yuko CBC, unaiona iko vipi hasa katika mtazamo wa masomo? Na ikumbuke kwamba katika haya masomo kuna yale masomo ambayo yanafahamika kama ya theory na haya mengine ambayo ni ya kufundisha mwanafunzi aidha kuwa na ubunifu na kadhalika. Wapi unaona kwamba kumekuwa na yupi ambaye unaona kwamba ameimarika?
Mimi nitakwambia hivi nani bwana Nimrod, huyu wa sasa hivi wa CBC kidogo ameimarika. Ameimarika kivipi? Nikiangalia nyumbani wakati mama watoto anatengeneza kwa mfano chapati za kumimina, yeye huwaita watoto wake, hebu njoo hapa, tunamimina hivi, tunaweka mafuta, tunafanya hivi. Mtoto anakuwa na experience kidogo, anajua. Lakini hawa wa nyuma, sikudanganyi Nimrod, kuna wanafunzi wamemaliza chuo kikuu saa hizi tunavyoongea na wewe hapa Nairobi University, hapa Kenyatta University, anataka awe manager, amepata first class honor, hajui kuoga, hajui kufua, hajui kupika ugali, atakupikia ugali mbichi, hajui kupika wali, atakupikia mchele, si wali, atakupikia mchele hapa Nairobi University. Na nimewaona wengi na nataka kuwa manager. Kwa hiyo CBC hii kidogo imebadilisha, inawafundisha, wanajua hiyo.
Badilisha. Zuia hapo kidogo, nitakuja kwako unieleze kitu gani ambacho ungependa kibadilike zaidi, kiweze kukusaidia wewe ule mzigo kama mzazi. Mwalimu Tomkin, kuna hii nafasi ya mpito ambayo nilikuwa naizungumzia hapo awali, kwamba kuna wanafunzi ambao watafanya mtihani wao wa darasa la 8 ama grade 8 tukipenda, halafu baada ya hapo waingie katika shule ya upili.
Naam.
Kuna shule angalau zina bahati kwamba pale walianzia shule ya chekechea moja kwa moja akajiunga na shule ya msingi hapo hapo katika shule hiyo, na pia ana nafasi ya kujiunga na shule ya upili ikiwa atapendelea hapo hapo katika shule hiyo. Lakini kwa bahati mbaya kuna shule nyingine ambazo zinakomea katika shule ya msingi, na ukiangazia nafasi hii inatoa nafasi ya miaka mitatu.
Naam.
Kuna junior secondary ambayo ni inaanza grade 7, hatimaye senior secondary ambayo inaanza grade 10.
10, 11.
Niambie iwapo shule za upili kama zenu ziko tayari kuwapokea hawa wanafunzi
Kusema kweli, kama kuna watu ambao wana mzigo mkubwa ni hawa marasi ama principals wa shule za upili. Manake ukiangalia hata yale ambayo serikali ambayo imeondoka ya Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, wamekuwa wanajenga madarasa machache. Kwa mfano katika shule ambayo mimi nafunza ya Nakuru High School, tuna mikondo 7, 7 streams, lakini darasa ambalo lilijengwa likakamilika ni moja moja.
peke yake, shule nzima.
Na takriban tuseme katika kila kidato zaidi ya wanafunzi 400. Na hilo darasa ambalo limejengwa moja ni wanafunzi tuseme ni 50 hadi 60. Na tayari hapo ni wengi sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama ni boarding schools watakuwa wanakuja wanafunzi wachache sana.
Sasa hilo darasa moja, kama nimekupata vizuri, ndio mnatazamia kupokea wale wanafunzi wametoka darasa la 8 kufanya mtihani kwa shule ambayo inapokea 400.
Moja. Kupokea wanafunzi wote idadi sawa ambayo shule inastahili inapokea wanafunzi 400. Na shule zote sidhani kama kuna shule yeyote ambayo imejengewa madarasa zaidi ya 8. Kama shule yangu tuseme ya awali ya Alliance High School penye nilitoka ina mikondo 8. Lakini ukienda labda serikali imejenga madarasa 3 pekee. Hawa wanafunzi wengine wataenda wapi? Na hata ukienda hizo shule za kutwa day schools, labda wamejenga darasa moja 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 pekee, na utapata hata hizo day schools Zina wanafunzi wengi sana, ziko na 4 streams, 5 streams, mikondo mitano, sita hivyo. Kwa hivyo darasa moja pekee hivyo hivyo, na tayari hata bila hawa wa gredi ya 6, hawa ambao wanafanya mwaka huu darasa la 8, tayari kuna tatizo. Ukienda shule nyingi sana tayari hata hakuna mabweni, hakuna dining halls hivi. Huenda kama hata shule yangu ya Nakuru High School ililazimu mwaka huu mojawapo ya dining hall tubadilishe iwe ni bweni, manake wanafunzi ni wengi sana, na mwaka ujao sasa hatujui itakuwa namna gani.
Ibadilishe darasa.
Kwa hivyo kuna mzigo mkubwa sana na inasemekana pia, nilikuwa nasoma leo gazeti la Nation ikasema kwamba hii serikali, bajeti ambayo iliundwa mwaka huu hawakuweza kutenga fedha ya grade 7 wala ambao watajiunga na junior secondary hawakutenga.
Naam. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ambayo serikali kuna.
Kwa hivyo sasa itabidi tu waweze kutafuta mbinu zingine ambazo watatumia ndio waweze kuhakikisha kwamba wanafunzi angalau wanaendelea. Lakini itakuwa bora, ingekuwa bora kama ili jopo lingepewa muda mfupi, alafu hao wanafunzi hata wangesalia katika shule za msingi, manake tayari kuna madarasa katika shule hizo za msingi. Lakini wakisema kwamba waende katika shule za upili, tutakuwa na tatizo kubwa sana, na waziri ambaye anakuja, Daktari Ezekiel Machogu, atakuwa na wakati kibarua kikubwa sana.
Pili, utakuwa changamoto na kibarua kigumu. Bila shaka tarudi kwako Mwalimu Elizabeth kwa mengi zaidi, lakini kwa sasa nasikia tuungane na mwanahabari wetu Martin Munene, yuko katika kaunti ya Nyeri kuweza kuendeleza mada yetu hii ya leo, halafu baadaye tutakuwa tunazungumza na wataalam wa elimu katika kaunti nyingine pia.
Naam.
Naam, asante sana. Ni